Zilizopelekea katika utofauti huu ambao tunaweza kushuhudia katika ukanda wa Afrika ya Mashariki, na muhimu sana ni kuhusiana na masuala ya hali ya anga katika ukanda huu.
Naam, asante sana Francis Mtalaki. Mtazamaji, karibu kwenye kitengo hiki cha mahojiano kwenye kipindi hiki cha Afrika Mashariki ambako huwa tunaangazia yale ambayo yanaendelea kuchipuka katika sehemu hii ama ukanda huu wa Afrika ya Mashariki. Na hii leo basi tunataka tuangazie sana masuala ya hali ya anga. Ndiyo tunafahamu kwamba kuna mabadiliko ya hali ya anga ulimwenguni kote, ni jambo ambalo linaathiri kila taifa, na athari hiyo, mtazamaji, imepelekea uwepo wa hali ya anga kuwa na mabadiliko, kumaanisha kwamba unakuta viwango vya joto vinakuwa vya juu zaidi, vinarefuka kulingana na msimu ambao uliwekwa, mvua zinakuwa nyingi pia, na kuna sehemu zingine ambazo unakuta mvua hazipo. Sehemu hiyo pia katika masala hayo hayo unakuta pia hali ya ukame inakuwa, kiangazi kinakuwa kirefu zaidi, kinyume na vile ambavyo hali ya misimu inavyotarajiwa. Je, haya yote yanatokamana na nini? Ninaye hapa katika studio zetu jijini Nairobi, Patricia Nyang'oru. Bila shaka karibu sana katika kipindi chetu cha Afrika ya Mashariki. Tuelezee kwa manufaa ya mtazamaji wetu Afrika Mashariki, kwa nini tunakuwa na mabadiliko ya hali ya anga katika kipindi hiki na athari zake mbona zinakuwa hivi?
Asante sana kwa fursa hii ya kuweza kuzungumza na watazamaji.
Karibu.
Ni kweli kuwa kumekuwa na mabadiliko ya hali ya hewa na wanasayansi wameweza kuthibitisha kuwa kumekuwa na hayo mabadiliko. Tunaona misimu inachelewa. Kwa kawaida msimu huu wa Mechi hadi Mei huwa ulikuwa kitambo ulikuwa unaanza katikati ya mwezi. Sasa tunaona unachelewa kabisa hadi hata mwisho wa mwezi ndo msimu unaanza. Na hayo yote tunaweza kusema ni kwa sababu ya climate change ama mabadiliko ya hali ya hewa. Ndio. Alafu msimu wenyewe unakuwa pia mfupi zaidi ya kama ulivyokuwa hapo kitambo. Alafu katikati ya msimu pia tunapata lile ambalo tunaita dry spells. Tunapata siku za mvua, alafu katikati ya hiyo wakati wa mvua tunapata kuwa kuna muda mrefu ambapo hakuna mvua ya kutosha. Ndiyo.
Kwa nini inakuwa hivi? Je, ni zile athari ambazo zinaathiri ulimwengu wote na sisi sehemu hii ya Afrika Mashariki pia tunawekwa hapo ndani?
Mojawapo ni hiyo, ni athari ambazo zinaonekana ulimwenguni pote na sisi hapa Afrika ya Mashariki, hiyo ndo athari ambayo tunapata. Tunapata mvua inapunguka na pia misimu inakuwa mifupi zaidi.
Tupe taswira kamili ama picha halisi ya hali ya anga hivi sasa katika ama hali ya hewa hivi sasa katika sehemu hii ya Afrika ya Mashariki. Hapa nazungumzia mataifa kama Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi, Rwanda, na hata pia pembezoni tunazungumzia pia kama Somalia kidogo, maanake tunapakana nayo. Hali iko vipi?
Tulipotoa utabiri wa hali ya hewa wa msimu huu Mechi hadi Mei, tulikuwa tunatarajia kuwa mvua haitakuwa nzuri sana kwa sehemu yote hiyo, lakini sana sana kwa nchi yetu ya Kenya tulikuwa tunatarajia mvua haitakuwa nzuri zaidi. Sehemu za Uganda wanapata, kwa sababu wako na milima, wanapata mvua zaidi kidogo kutushinda sisi, na pia katika sehemu za Tanzania kuna mambo fulani ambayo yanaathiri hali ya hewa yao ambayo inawafanya wapate mvua zaidi kuliko ambayo sisi tunapata. Alafu pia mwezi wa Aprili huwa ni kilele wa huu msimu. Ndio maana hata katika nchi yetu tunaona sahihi tunapata mvua zaidi. Hata Nairobi siku kadhaa zimepita tumepata mvua. Saa hii imepotea kidogo, lakini tunatarajia kuwa itarudi kwa siku kadhaa. Alafu tukielekea mwezi wa Mei tunatarajia mvua ianze kushuka, ibaki sehemu za magharibi mwa nchi na pia sehemu za pwani. Ndio.
Unapozungumzia mvua imekuja kwa wingi kuanzia msimu huu ambao tunazungumzia Machi mpaka Mei kule. Naomba tuangazie sehemu ya Tanzania, Dar es Salaam. Mwezi uliopita Dar es Salaam mvua ilinyesha nyingi sana, ikasababisha athari mbalimbali, mito ilipanuka na unakuta pia kulikuwa na mafuriko sehemu za mijini. Na kwa nini hali iwe hivyo wakati unakuta Dar es Salaam, hali ya anga iliyoko Dar es Salaam, sehemu za Tanga pale upande juu kuelekea Kenya mpaka Lungalunga, Kwale na Mombasa, ni hali ya anga ambayo inafanana. Kwa nini mvua kama hiyo haikupatikana sehemu ya Mombasa, lakini ilipatikana kwa wingi sana sehemu za Tanzania na kushuka?
Kama nilivyosema awali, kuna mambo tofauti ambayo yanaathiri hali ya hewa yetu. Kuna kitu fulani huwa tunaita ITCZ.
Intertropical Convergence Zone. Na huwa wakati huu inatoka kusini ikipanda kuelekea kaskazini.
Kaskazini.
So ikifika kwa siku kadhaa zilizopita imekuwa ikiwa katika sehemu za Tanzania, lakini haikufika hadi nchi yetu. Kwa hivyo ndio maana tunaona hiyo Intertropical Convergence Zone, kwa maana yake ilikuwa sehemu ya Tanzania na ni sehemu ambapo kuna pressures za chini sana, mvua inanyesha kiwango kikubwa katika sehemu hizo.
Ndio.
Lakini kwa sababu haikufika nchini mwetu ndio hatukupata mvua kama sehemu za pwani ya Tanzania ilivyopata.
Aha.
Ndio.
Na tuzungumzie mwinuko wa bahari, hali iko vipi? Je, mwinuko wa bahari, bahari inakuja juu kwa sasa katika msimu huu ama hali iko vipi? Tukizungumzia ukanda wa pwani hapa tunazungumzia maeneo kama ya Kenya, sehemu za Dar es Salaam pale Tanzania na hata katika vile visiwa vya Pemba na hata Zanzibar.
Kuna utafiti ambao unaendelea kufanywa ili kudhibitisha kama kweli kuna huo mwinuko wa bahari, ikiwa ni athari moja ya climate change ama mabadiliko ya hali ya hewa. Na kumekuwa na udhibitisho kadha wa kadha ambao umepatikana. Kwa mfano Fort Jesus, ambayo ni heritage site moja hapo Mombasa, ndio.
Ndio. Hapo Mombasa.
Kumeweza kutambulika kuwa kiwango cha bahari kimepanda kidogo, lakini utafiti unaendelea kufanywa ili kuthibitisha kweli kuwa kiwango cha bahari kinaendelea kupanda, ikiwa ni athari moja ya mabadiliko ya hali ya hewa.
Mabadiliko ya hali ya hewa.
Ndio.
Aha. Na je, athari yake ni ipi viwango vya bahari vinapopanda? Unajua kuna mataifa mengine, kwa mfano Zanzibar pale kuna Pemba, na ukishuka chini pia kuna visiwa vingine. Mombasa pia ni kisiwa, nazungumzia tukipanda juu mpaka Lamu kule, kuna athari gani katika maeneo ama ardhi ambayo iko kama visiwa vile na miinuko hii ya bahari, athari zake ni zipi?
Athari ni nyingi haswa, na kwa mfano watu ambao wanaishi katika hivyo visiwa wanategemea sana bahari kwa kupata vyakula vyao kwa mfano, na pia wanaishi katika sehemu ambazo ni karibu na bahari.
Ndio, ndio.
Hata ukifikiria mwenyewe bahari ikipanda, tunaona kuwa sehemu ya kuishi itakuwa chache, sivyo?
Itakuwa chache, ndio.
Na kuna hata visiwa vingine visivyo katika bara la Hindi kama nchi za Haiti, Dominican Republic, wamekuwa wakilia sana kwa sababu ya hiyo mwinuko wa bahari.
Aha.
Kuna wengine hata wanasema kuwa miaka michache ijayo watakosa hata pa kuishi.
Watamezwa kabisa na maji yale.
Hata maji masafi ya kunywa yanaathirika kwa sababu ya huo mwinuko wa bahari.
Ni tatizo. Ndio, ndio, ndio. Aha. Tuzungumzie sasa, tuingie katika bara ya Afrika ya Mashariki. Hali ya hewa kwa sasa ikoje? Hapa tukizungumzia maeneo kama ya Rwanda pale, tukizungumzia Bujumbura Burundi, Uganda yenyewe na mataifa ambayo kama kwa mfano Tanzania, sehemu za kaskazini. Hali ya hewa kwa sasa katika msimu huu ikoje?
Kama nilivyosema, mwezi wa Aprili ni kilele cha huu msimu na huwa tunaungana pamoja tukitoa utabiri wa hali ya hewa kwa msimu wote. So pia wao sehemu hizo zote Aprili ni kilele cha msimu. Kwa hivyo wanapata mvua kiasi, na sehemu za kaskazini mwa Tanzania, Uganda pia. Ya Uganda pia inapata mvua hadi hata magharibi na mashariki mwa Uganda. Ndo hata sisi pia nchi yetu, magharibi mwa nchi yetu pia tunafaidi kutokana na mvua ambayo inanyesha katika Uganda.
Tunafaidi hapo. Aha.
Lakini tunatarajia tukielekea mwezi wa Mei, mvua inatarajiwa kushuka kidogo, ikiendelea kuisha. Tukielekea mwezi wa June, Julai, tutapata baridi na mvua kidogo.
Kenya ilikumbwa na kiangazi kirefu, kweli urongo?
Kweli kabisa.
Je, athari hizi zilifika katika mataifa mengine kama Uganda, Rwanda na Burundi na hata kaskazini mwa sehemu ya Tanzania?
Kuna sehemu ambazo walikumbwa na kiangazi hicho. Sehemu za Uganda ambazo ni hazina mvua nyingi pia wamepata. Sehemu za Somalia pia wameweza kuathiriwa na kiangazi hicho. Na ni kwa sababu msimu uliopita pia haukuwa mzuri, mvua ilikuwa chache.
Chache, ndio.
Alafu pia msimu kabla ya huo pia mvua ilikuwa chache. Na tukiwa na misimu mitatu ya kufuatana bila mvua ya kutosha, bila shaka kutakuwa na ya kiangazi na athari zitakuwa mbaya.
Kiangazi kirefu. Aha.
Ndiyo.
Tuzungumzie hivi sasa wakati ambapo nakuta unataja kwamba baadhi ya mataifa yako kwenye kilele cha kupokea mvua, Kenya ikiwa mojawapo, Tanzania vile vile wanaendelea kupokea na mataifa mengine ya Afrika ya Mashariki.
Utawashauri vipi wenyeji katika mataifa haya ya Afrika ya Mashariki wachukulie fursa hii, wafanye mambo gani zaidi katika kuangalia kwamba wanakidhi haja zao na vile vile ile hifadhi ya chakula katika siku zijazo inapatikana?
Lile jambo moja ambalo ningependa sana kuambia watu ni kuwa tunatarajia kuwa mvua itashuka. Kwa hivyo kama saa hii wangeweza kupata maji, kukinga maji kutokana na mvua ambayo inanyesha saa hii, itawafaidi sana kwa miezi ambayo inafuata. Sana sana wale ambao wanakuza mimea na pengine mimea yao haijapata maji ya kutosha, wakulima kabisa, ambao mimea yao haijapata maji ya kutosha na msimu unaenda kuisha.
Hapo unazungumzia wakulima.
Kama wataweza kukinga maji ambao wataweza kutumia mbeleni, itaweza kuwasaidia angalau waweze kufikisha mazao yao hadi mwisho wa mazao yao yaweze kumea vizuri. Ndio.
Nyinyi kama idara hii ya hali ya anga ama hali ya hewa hapa nchini Kenya, je, munashirikiana vipi na mashirika mengine kama haya katika mataifa jirani ya Afrika ya Mashariki? Je, kuna uhusiano mlionao katika kuangazia kile ambacho kinachotokea?
Ndiyo, tuko na uhusiano. Tunapotoa utabiri wa hali ya hewa kwa msimu, huwa hatufanyi peke yetu. Tunafanya pamoja na mataifa hayo yote, Ethiopia hadi hata Sudan na Uganda, Burundi, Rwanda. Tunakutana pamoja wanasayansi, tunazungumzia namna ambavyo tunatarajia hali ya hewa itakuwa. Alafu pia tunazungumzia athari ambazo tunatarajia kutokana na huo msimu. Alafu tunaambia watu namna ambavyo mvua itakuwa na vile ambavyo watafanya ili waweze kujikinga na mvua ambayo itakuwa. Alafu hapa hapa katika nchi yetu, katika kila kaunti kuna wakurugenzi wa huduma za hali ya hewa. So hao wanakaa pamoja na wakulima katika kaunti zao. Alafu wanaweza kupanga mikakati ambao wanaweza kufanya ili waweze kufaidika na mvua ambayo itakuwa. Iwe kidogo iwe nyingi, watafanya nini? So katika kila kaunti kuna huo mpango. So hatujawaacha watu bila usaidizi wowote, lakini kuna mpango ambao kila kaunti na mkurugenzi wake wanakaa na wakulima na watu wa idara tofauti tofauti ili kuweza kupanga.
Aha.
Ndio.
Inapotokea wakati kama majanga fulani, nitakupa mfano sehemu kama za zimeendelea, mataifa ambayo yameendelea, iwe ni bara Europa ama kule Marekani, idara zao unakuta zinatoa tahadhari za mapema kwa raia wake. Je, katika kanda hii ya Afrika Mashariki munazo mbinu kama hizo katika labda kufahamu kama kwa mfano ukanda wa pwani kuna kimbunga kinatarajiwa kutoka baharini kuingia sehemu ya ardhini, taarifa hizi mnazipata na mnazipata vipi nyinyi wenyewe?
Huwa tunazo. Kwa mfano nitakupa mfano, siku mbili zilizopita tulikuwa tunatarajia mvua itakuwa kubwa sana sehemu za kaskazini mwa nchi na sehemu za kusini mashariki. So tulitoa tahadhari na tukazituma katika stesheni za redio na ikaweza kusomwa. Na kweli ikatokea. Kuna stesheni ambazo zilipata mvua kubwa sana zaidi ya milimita 100 ya mvua, na tulikuwa tushaambia watu kuwa tunatarajia mvua hiyo itatokea. Ndio. Halafu pia tunashauri serikali kama tunatarajia kuna kitu ambacho kitatokea.
Ndio.
Kwa mfano kwa kiangazi ambao kimekuwa, kabla tukishatoa utabiri wa hali ya hewa kwa msimu, pia tunashauri serikali, tunaonelea pengine mkiweka mikakati hii na hii itaweza kuwakinga Wakenya kutokana na athari za chochote ambacho kitatokea.
Ndio. Ndio. Aha.
Ndio.
Na je, taarifa kama hizi ambazo mnazozitoa huwa mnazipeana pia labda, maanake unajua ni mataifa kwa kwenye ukanda wa Afrika ya Mashariki, unakuta hali ya anga labda zile vile itakavyoathiri sehemu ya kusini mashariki ama kusini magharibi, hapo tunazungumzia maeneo kama kaunti za Taita Taveta, lazima zitasonga na zisambaa hadi katika maeneo kama ya Arusha, Moshi kule, Holili, Tanzania ile.
Ndiyo.
Je, mnashauriana vipi na uhusiano wenu, kupitia uhusiano wenu mnashauriana vipi na mataifa jirani katika kupeana taarifa kama hizi pia muhimu?
Tuko na mpango fulani katika pale idara yetu ambapo kama tunatarajia kuwa mvua itakuwa kubwa zaidi ya milimita 20 ama zaidi ya milimita 50, kila siku wanasayansi katika idara yetu wako na mazungumzo na wanasayansi kutoka Tanzania, Rwanda, Burundi kupitia mtandao. Wanazungumza kila siku. Alafu kila mwanasayansi katika hiyo nchi zote wanatoa maoni yao.
So tunasema tunatarajia kutakuwa na mvua sehemu hizi, nyinyi mwaonaje? Alafu wakikubaliana na sisi tunatoa tahadhari. So pia wao wanatoa tahadhari sehemu zao. Kwa hivyo inapotokea tunakuwa tulijua sisi wote katika nchi hizi zote.
Aha.
Ndio.
Vyema kabisa, nadhani kufikia hapo hatuna la ziada kuhusiana na mahojiano yetu. Asante sana Patricia kwa kuweza kufika. Ni mmoja wa wasimamizi wakuu katika idara ya hali ya hewa hapa nchini Kenya, akitupambanulia kuhusiana na shughuli zao za kuwatahadharisha Wakenya, kuwafahamisha Wakenya, na sio Wakenya peke yake mtazamaji, bali Afrika Mashariki kwa ujumla. Uhusiano aliozungumzia ni uhusiano mzuri sana katika kuendeleza shughuli hizi za ambazo iwapo kunakuwa na hali ya tahadhari katika maeneo fulani ambayo na sehemu ya nchi, unajua hali ya anga haiangalii mipaka tulionao, bali kuna ule usambazaji wa taarifa pia wao wanapeana kwa wenzao, wanashirikiana kukaa nao chini na kuangalia vipi watapeleka ajenda za hali ya anga katika kanda hii ya Afrika ya Mashariki. Mimi naitwa Ali Manzu, asante sana kutazama na kurejesha kwa mwanahabari mwenzangu ili amalizie kipindi.